Njoni tumsifuni Mungu aliye mwenyezi, mfalme wa popote mbinguni na duniani. Kwa sauti kuu wote wamsifu Mungu. Kumwimbia mfalme
Karibuni sana katika ibada hii ya siku maalum ya kuwaingiza wazee wa kanisa kazini. Na tuanze ibada yetu sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi ya 65 mstari wa kwanza hadi ule wa sita tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 65 mstari ule wa kwanza hadi wa sita tutasoma kwa kupokezana. E Mungu, sifa za kutakiwa katika Sayuni, na kwako wewe tuondolewe nadhiri. Ingawa maonyo mengi yamemshinda, wewe atakayefunika maasi yetu. Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahati iliyo mbali sana. Amen. Tutulie tuombe kwa ajili ya watoto. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunasema asante kwa ajili ya kutupa kibali cha kuingia katika madhabahu hii. Umetupa baraka ya watoto. Watoto hawa wamesimama mbele zako kwa ajili ya kukuabudu na kukusifu na kukutukuza. Tunakusihi Baba wa rehema, uweze kuwa pamoja nasi, ukawasaidie watoto hawa kujifunza kwa furaha, ukawape afya njema, ukawape roho ya utulivu, ukawape roho ya upendo, ukawape roho ya kukusikiliza wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wako watoto wengine wako mitaani ambao hawajapata watu wa kuwaelekeza kuja kwako, na wewe Roho Mtakatifu aliye mwaminifu tunamtuma ili akakutane na watoto hao ili waweze kupata baraka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Katika ibada yao wakawe watulivu. Wako watoto wengine ni wadhaifu, wagonjwa. Bwana Yesu ukawaponye kwa kupitia neno lako na nguvu zako. Walimu wanaowafundisha wakisimama mbele zao wakaonekane kuwa wao wameshika uso wako, e Bwana, na wakiwatazama wakapate afya njema. Kwa ajili ya jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Nasharika tuketi. Watoto, pokeeni baraka wa Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba mwageukie wazazi, mwambie tunawatakieni ibada njema.
Nataka nimjue Yesu,
Kubwa ukurasa 332 na vitabu vidogo ukurasa 250. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atakosa kuna hatia mtarajie jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alichonacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, na tufungue mioyo yetu sasa ili tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kiti chako cha rehema
Kitazama
Mungu Mwenyezi Baba, dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda, nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Wapendwa washarika wa mtaa wa Msakuzi, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ninawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu